Kampuni ya Wasafi ikiongozwa na mkurugenzi na msanii Bwana Diamond Platnumz yafurahishwa na huduma za shirika la reli Tanzania na kuamua kusafiri kwa njia ya treni kwenda Kigoma, na haya ndiyo aliyoyazungumza Bwana Diamond.
Lengo kubwa la kusema tunaenda Kigoma kupitia treni, kwa sababu kwanza ukizungumza Kigoma unazungumzia treni. Ukiwaza tu Kigoma, kwa sisi wana Kigoma, nafikiri na watu wote duniani wanajua kabisa ukizungumza Kigoma inakujia picha treni. Na raha ya kufika Kigoma ni kufika na treni. Ukienda Kigoma na ndege, ukienda na gari, yani kama hujaenda Kigoma ni magumu usingeenda. Kwa sisi watu wa nyumbani kule, ili kwenda na raha nyumbani basi ni kwenda na treni. Na tukasema kwenda hivyo pia na treni, kwa sababu sisi ni watu wa entertainment, basi iende na mambo mengi mengi. Ndani ya treni kwa kuna vitu vingi. Hapa tulipokaa jamani, hii sehemu watu wanakula vyakula nini. Kule nyuma nasikia kule kuna mapishi yananukia. Kwa hiyo tukasema tuifanye hii safari iwe safari ambayo mtu yote anaweza akatoka nje ya nchi akaja ikawa moja ya kivutio, moja ya kutalii, kwamba anafika anapanda treni na anaenda Kigoma kutembea. Unajua, kwa sisi ambao kidogo tumebahatika bahatika kidogo mara moja mbili tatu kwenda nje, tumegundua kufika nje usafiri wao mkubwa sio magari, wanatumia sana treni. Na nafikiri ndio maana hata serikali imeona kabisa sasa hivi iongeze nguvu katika treni na kuleta treni za mwendo kasi, ambapo zikifika nafikiri Watanzania wataelewa zaidi, kwa sababu zinarahisisha safari. Tulikuwa tunazungumza pale na kiongozi akasema kwamba itakuwa inaenda masaa kama 10 tu imefika Mwanza, ambapo sasa hivi iko hivyo. Masaa 10 imefika Kigoma, nadhani masaa 10 inakuwa imefika Kigoma, ambapo kwa sasa hivi iko hivyo. Na safari nyingi sehemu, kwa mfano kama Morogoro, itakuwa inaweza kwenda kwa labda lisali moja, ambayo iko hivyo. Kwa hiyo kwa watu wa nje kule wanapenda sana kutumia treni kwa sababu ni raha kwenye treni. Kwanza ni safari ya uhakika. Treni hazinaga masuala ya ajali ajali kama basi sio manini. Yaani hayo ni too much. Treni ni safari ya uhakika, na kama sasa hivi wameamua kuboresha kabisa faraja, mnakuwa mna watu wengi, mko more comfortable. Kwenye basi umekaa hata mavi yakikubana, yani paka choo sidhani kama kipo. Yaani choo hamna, unajua. Mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Kadogosa, mimi kwanza niseme kabisa nakushukuru sana kwa sababu unajua ni viongozi wachache ambao au watu wachache ambao wanapewa dhamana kubwa na kuitendea haki. Kwa sababu kwanza wakati tunampa ile wazo, angekuwa kiongozi mwingine ambaye sio wa kisasa angeanza kuona kama mambo hayo unajua hivyo. Ila yeye anajua dunia inataka nini, anajua wananchi wanataka nini, anajua namna gani dunia sasa inaenda. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, na amesema na mimi nitaendelea kumsisitiza, kumuomba kuhakikisha kama tuko naye kwenye treni tuenda naye pamoja, na nitafarijika sana. Nataka kapone nyumbani kwetu Kigoma, aone mimi chimbuko langu limetokea wapi. Mtoto wenu mimi nakuja nyumbani na nimetenga iwe siku ya shukrani kwenu nyinyi, kwa sababu mimi asili yangu ni Kigoma na mmekuwa mkinisupport sana, muda mrefu sijafika. Nitawalipa nini kama sio kuja kufanya miaka 10 yangu mimi ya muziki kuja kusherehekea nyumbani? Na siwezi kuja hivi hivi, huwezi kwenda nyumbani hivi hivi tu. Kuna vitu vingi ambavyo tutavifanya kabla kufika hapo. Of course nitakutana na wananchi tofauti tofauti, nitakutana na yani na vitu vingi vya kuelezea. Watu wasubirie tu. Ila Kigoma tarehe 31 niko hapo. Nishakwambia nimechukua bewa 8. Bewa 8 treni zima
Sisi ni Tanzania mpya. Tunaweza.
itakuwa na bewa 13, si ndio? Ukiona? Lakini bewa 8 zote nimeshazisekiwa kwa sababu kuhakikisha wanangu wote wamshamsha. Yaani kila mtu anahakikisha kama tunaondoka tuenda Kigoma. Hii ni twenzetu Kigoma, mkapaone nyumbani.
Sisi ni Tanzania mpya.